Hayawi hayawi leo yamekuwa. Karibu msikilizaji, tumekutana tena ikiwa ni kipindi cha filamu kwa simulizi yetu ya Kiatu Changu. Je, utakiweza? Msikilizaji, ni kuombe radhi kidogo, kwa leo kuna some interaction za sauti, kwa ni kuombe radhi kidogo, ukisikia kitu tofauti na mimi unisamehe. Nipende kukukumbusha pale tulipoishia. Tuliona kwamba Hindu ameshaondoka kwa Shoto, tena amebeba na watoto, lakini watoto wamekimbia kurudi tena kwa baba yao Shoto. Vile vile tukaja kuona tena nyumbani kwa Chengo ambako Chengo anambembeleza Hindu kwamba asijali kuhusu watoto kutoroka, yeye atamzalia watoto wengine. Kwa hiyo tukaishia hapo kwamba wana makubaliano ya kuleta mtoto mwingine, hawajali juu ya wale watoto ambao inasemekana wamekimbilia kwa Shoto, lakini hawana uhakika. Lakini pia upande wa Bimbegu tuliishia akiwa anaongea na Vina. Zimebaki siku chache sana, wao jambo linatakiwa likamilike, na tukikumbuka vizuri ni jambo la nini, tunakumbuka kwamba ni jambo la Hindu. Aidha akubali kuungana nao kuwa mchawi ama wamuondoe katika ulimwengu huu. Msikilizaji, hayo yote yalikuwa ni katika kipindi kilichopita. Bila kukuchelewesha, tuendelee na kipindi hiki Kiatu Changu. Je, utakiweza? Mwandishi wa filamu kwa simulizi hii ni Bakari Mkumba. Mimi ninayekuletea ni Elizabeth Michael Kibona, lakini bila kumsahau producer wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Msikilizaji, tunaona Shoto jinsi gani kiatu kilivyombana, na hapa anaendelea kutusimulia ikiwa ni katika ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Wanaonekana wazee wa kijiji kadhaa pamoja na Chengo, Shoto, Bimbegu, Hindu na mtoto wao Chiku. Kama ilivyozungumzwa, nimesikiliza vizuri pande zote mbili. Kichwa cha familia sio kuwa mwanaume tu, ni pamoja na matunzo. Shoto, cha kukusaidia ni kupewa haki juu ya mtoto wako Kijo, na kuhusu huyu Chiku utabaki naye mpaka pale atakapoamua kwenda kwa wazazi wake. Huyu mwingine si mali yako, inakubidi ukubali ukweli tu. Hakuna mwanamke atakayekubali kuwa na mwanaume kama wewe. Msikilizaji, Shoto anainamisha kichwa kwa huzuni na aibu ya maneno ya kejeli yanayozungumzwa na mwenyekiti, huku anachimba chimba chini. Chengo anamtazama Shoto huku akimcheka. Unajua hapo sasa kuna mafahali ambao mmoja ana nguvu, mwingine fahali jina. Huyo ni Shoto. Basi Bimbegu anamwongea mwenyekiti, anabakija na mjukuu wangu kama wazazi wake nipewe mimi. Aka hata staki, nataka babangu Shoto. Msikilizaji, Chiku anaongea hivyo mbele ya kikao kizima. Mwenyekiti anasema umesikia, mwache ataamua mwenyewe. Bimbegu anamwangalia jicho baya Chiku na Shoto, msikilizaji, kana kwamba wamezi hapo hapo. Anawaambia naghairisha kikao hiki kuanzia sasa. Shoto anainuka na kuondoka zake na Chiku anamkimbilia kwa nyuma, wengine wakiwa wanaangalia huku wakicheka. Na wanacheka kwa dharau, hawacheki kwa sababu eti Shoto anakimbiliwa na mtoto. Wanacheka kwa dharau kwamba kikao kimemshinda. Msikilizaji, Chengo anamwangalia Shoto kwa hasira kwa sababu Chiku ni damu yake. Anamwambia kiangalie kule, kama hakina mbegu, kinaona raha tu kutembea na watoto wa watu. Basi tunatoka hapo msikilizaji na kuelekea nyumbani kwa Sindi ambako Shoto anafika na kukaa nje akiwa na dimbwi kubwa la mawazo. Anaonekana kutokuwa na furaha kabisa. Kisha anakumbuka mambo ya nyuma wakiwa nyumbani kwa Bimbegu. Shoto anazungumza, hii sio hali mama, anachofanya si sawa, inafikia hatua anakuja mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo ulitakaje? Msikilizaji, kauli hiyo inamshangaza sana sana Shoto. Anabaki akimtazama tu Bimbegu. Bimbegu anamwambia, kwa maisha gani kula kwenye hadi ukaombe ukweni? Acha wenye maisha yao wale raha, kama akikushinda mrudishe, ni wakabidhi wenye hela. Msikilizaji, maneno ya Bimbegu yanamnyong'onyesha Shoto, anabaki kimya tu bila kujua aseme nini. Shoto anashtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo ambapo Anashtushwa na Cindy aliyemshika bega kutoka kwa nyuma. Cindy anamuuliza, mbona umekaa peke yako, unawaza nini? Shoto anasimama na kumtazama Cindy. Nilikuwa napunga hewa tu. Ah, tuingie ndani bwana. Msikilizaji, Cindy anamwambia hivyo Shoto, lakini Shoto anabaki ameduaa akimshangaa Cindy. Cindy anamshika mkono na kumvuta kuelekea ndani, lakini punde tena Cindy anatoka na ndoo akiwa anaelekea kisimani. Akiwa njiani anakutana na Chengo ambaye anaonekana kuwa smart lakini amelewa. Chengo anamwita mrembo, huku akitaka kumshika shavu. Cindy anamwambia niachie, mlevi mkubwa usijitambua wewe. Mimi mwenzio nalewa kwa hela zangu, nina pesa wala simsumbui mtu, nina pesa. Watoto wazuri kama nyie mnapaswa kutumia hizi pesa, sio kuteseka. Eti unaenda kuchota maji kisimani, naweka mfanya kazi, pesa inaongea. Msikilizaji, Chengo anaongea hivyo kwa akitaka kumshika Cindy. Cindy anamwambia achana na mimi, malaya mkubwa, unatoka mpaka na mke wa rafiki yako usivyo na haya, unamtaka kila mwanamke, mpumbavu wewe. Msikilizaji, Cindy anaongea hivyo akimsukuma kisha anaondoka. Lakini baada ya hapo tunaenda katika mti mkubwa sana, mti ambao umefungwa nguo nyeusi, mti uliozungushwa mishumaa pembeni. Tunamwona Bimbegu akitokea eneo hilo akiwa amevaa nguo nyeusi. Bimbegu anasema kwa sauti ya juu ya unyenyekevu, wakuu, nimekuja, naomba mnisamehe, nimeshindwa kutimiza mlichonitumwa kwa mwanangu. Sijui ana shida gani wakuu, haelewi kabisa. Naomba mnisamehe wakuu. Fanya kila unachoweza, uliloagizwa litimie kwa wakati. Hatuhitaji uzembe katika majukumu. Msikilizaji, Bimbegu baada ya kusikia sauti hiyo anainama kwa unyenyekevu kisha anapotea. Nasi pia tunarudi tena nyumbani kwa Cindy, msikilizaji, ambapo tunamwona Cindy anarudi na ndoo ya maji na kumkuta Shoto na watoto nje wakijiandaa kutoka. Shoto anamwambia Cindy, tulikuwa tunakusubiri wewe tu tuondoke. Msikilizaji, Cindy anatua ndoo na kumfuata Shoto kisha kumshika mikono yote miwili huku akiongea kwa upole na unyenyekevu. Jamani Shoto, mi nilidhani ukae hapa kidogo kutoa mawazo na akili za watoto zitulie pia. Hapana, haileti show nzuri Cindy, acha niende kwangu. Basi mi nitakufuata Shoto, hapa nitapangisha. Sawa, nitafurahi. Msikilizaji, kuna kauli ya wahenga ambayo inasema vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Ugomvi kati ya Shoto na Hindu umeinua tabasamu pana sana kwa Cindy ambaye vichocheo vya mapenzi yake kwa Shoto vilivyosambaratika kwa muda mrefu baada ya Shoto kuoa vimerudi tena kwa kasi. Kwa hiyo tunamwona Cindy akiwasindikiza kina Shoto kwa miadi ya kwamba ataenda tena kuishi na Shoto nyumbani kwake. Hii ni Kiatu Changu, msikilizaji. Je, utakiweza? Basi sisi tunaendelea tena katika upande mwingine ambako ni kilabuni. Wanaonekana walevi akiwepo na Chengo ambaye anajitapa sana huku akiwa anakunywa. Chengo anasema, yaani hakuna mtu ananiweza hapa kijijini. Kwanza wewe unaanzaje kunisumbua eh? Mimi ukiniletea za kuleta, mke wako anakuwa mke wangu, mke wangu anabaki mke wangu. Kwanza furaha nilionayo leo, kila mtu hapa asambaziwe kinywaji bili kwangu. Msikilizaji, Chengo akiwa anaendelea kujitapa, ghafla simu yake inaita, kisha anatoka nje na kupokea. Yes boss. Vipi mambo yanaendaje? Unajua boss, mzigo ule umepatikana, ila sema mzigo una cheche sana.
Cheche nyingi sana, ila napambana na mzigo uko fresh, vijana wanapambana pia. Chengo, imani yangu ipo kwako, sio unakaa unalewa tu hela zangu, zingatia. Ah, sawa bosi, mimi nalewa lakini najielewa. Msikilizaji, ni kuombe radhi kidogo, leo kuna some interaction za sauti ko ni kuombe radhi kidogo, ukisikia kitu tofauti na mimi unisamehe. Ninatumaini tuko pamoja, tuendelee na simulizi yetu. Sawa bosi, unajua mimi naelewa, lakini na akili zangu timamu. Hapa ninachokwambia ni 100%. Kwanza tahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Msikilizaji, Chengo anakata simu huku anatabasamu na kurudi ndani kwa haraka. Kama unavyojua mlevi hawezi akaacha pombe zinaendelea kunyweka, yeye anazubaa nje. Lakini hatimaye siku zinasogea zinasogea, na ni mwezi mmoja sasa umepita. Tunaelekea nyumbani kwa Shoto asubuhi, ambako tunamwona Shoto akiwa anagongewa mlango na mjumbe, kisha anafungua mlango na kutoka ndani. Mjumbe anamwambia, habari yako bwana Shoto? Salama tu mjumbe, karibu. Bwana Shoto, nimekuja nina jambo la msingi sana, nisikilize. Ndiyo mzee, jambo gani? Nina shida gani mjumbe? Kuna nini? Ah, bwana Shoto, punguza wasiwasi. Ni hivi, lile shamba lako lililoko karibu na barabara lile, kuna watu wamekuja wanalihitaji kwa ajili ya kuanzisha kituo cha mafuta na wamekuja na pesa nyingi mno. Ni idhini yako tu kwa kweli. Ha? Mjumbe? Ndiyo. Ha? Basi ni jambo la heri mjumbe. Basi mi nafikiri uambie waje kwa mwenyekiti tuyajenge bwana. Ah, basi sawa. Sasa mimi naenda, nafikiri tukutane huko. Msikilizaji, unajua kuna ile methali ambayo inasema ganda la mwala jana chungu kaona kivuno. Na mimi nikwambie tu kwamba unapoona magumu mengi ujue kwamba kuna wepesi ama kuna neema ambayo inakaribia. Na hiyo ndo hali ambayo yuko nayo Shoto kwa sasa hivi. Amefurahi kusikia huo ujumbe na haamini, anataka akajihakikishie kwanza kwa mwenyekiti kipi ambacho kinaendelea na kama ni kweli apate uhalali kupitia serikali. Lakini tukitoka huko msikilizaji, tunarudi nyumbani kwa Chengo ambako anaonekana Chengo akiwa chini ya mti anaongea na simu. Kisha Hindu anatoka na sufuria kumwaga maji, anamsikia mumewe Chengo anaongea, unajua kitu kimoja usichokifahamu toka kwangu ni kwamba siwezi acha mtoto mzuri kama wewe ateseke. Hizi pesa zako mama, tumia, na tukionana utaniambia unataka twende wapi. Hata ukitaka mjini tunaenda mama. Hindu msikilizaji anaonekana akiwa na kovu la ngumi jichoni, anaongea, we Chengo, hivi ndo nini mme wangu? Msikilizaji, Chengo anakata simu na kumsogelea Hindu kwa haraka sana. Hivyo una akili timamu wewe? Unisikii kuwa naongea na simu, unaingilia eh? Mume wangu, mbona umebadilika hivyo? Unaongea na mwanamke tena huku nasikia, mbona unanikosea adabu mume? Hindu kabla hajamaliza tunasikia pa! Mama, kwenda ndani Taira we, unanipangia kuongea naye we kama nani tena? Leo hakuliki humu ndani, hakutolika humu ndani, mbwa mkubwa we. Msikilizaji, Hindu anabaki analia, mume wangu nisamehe. Msikilizaji, hii ni kiatu changu. Je, utakiweza? Ni nini ambacho kitajiri kwa Hindu? Atasamehewa? Kwa leo tuishie hapa, msikilizaji wangu. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi ni Elizabeth Michael Kibona na mwandishi wa filamu kwa simulizi hii ni Bakari Mkumba, bila kumsahau produsa wetu ni Sabrai Untouchable. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa heri.
Waswahili.